Sehemu ya 24.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la BAIKOKO. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Asia alikuwa tayari amekwisha kumuua Angel kwa kumsukumia ndani ya bahari, na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Asia alikuwa amefika kwenye ofisi ya Sudi na akamweleza kuwa kuna jambo alihitaji kumwambia, kwamba lilikuwa likimtesa sana katika moyo wake. Alikuwa anahitaji kumsimulia juu ya tukio hili la yeye kumuua Angel. Tuendelee. Asia akakaa kimya kidogo na kumwambia Sudi, Sudi, kuna mambo ambayo nimeyafanya wiki kadhaa ambazo zimepita. Nafsi yangu imekuwa inapata tabu sana. Nakosa kabisa utulivu. Mimi Akatamani kusema Asia, lakini moyo wake ukasita kabisa. Akakaa kimya kwa muda kidogo. Sudi akamuuliza, ulifanya nini Asia? Asia akawakilia tu, lakini upande wa Asia kwa wakati huu moyo wake ukasita kabisa kuzungumza lile ambalo alitaka kulizungumza. Sudi akaendelea kuongea, niambie basi mke wangu, unanifanya na kuwa na wasiwasi mno ujue. Niambie basi shida nini kwani? Na ulifanya nini hasa hilo ambalo limekuwa likikutesa sana? Hapa Asia akajaribu kubadilisha kabisa lile ambalo alihitaji kulizungumza, japo bado ambalo aliamua kulizungumza lilikuwa ni muhimu sana kwa Sudi. Asia akamwambia Sudi, Sudi, umekuwa ukiniambia kuhusu swala la kwenda kutambulishana kwa wazazi, lakini huu ndio wakati mwafaka of course. Lakini jambo ambalo nimekuwa nikilifanya mimi ni suala la kukwepa kwepa katika upande huo. Labda leo ni mwazi tu Sudi, kiukweli yawezekana sitafanikiwa kukutambulisha kwa familia yangu. Mimi binafsi ndugu yangu ambaye ninamjua labda ni mama yangu tu. Sudi alikuwa ametulia na akimsikiliza kwa makini sana. Aliposikia akimtajia mama yake, Sudi akapepesa macho kidogo, sababu kuwa mama yake na Asia ni mtu ambaye wanajuana vizuri sana kutokana na kuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa muda kidogo, hasa kabla hajajua kuwa yule ni mama yake na Asia. Asia akaendelea, Sudi, mimi na mama yangu hatupo sawa kabisa, sitamani kumuona kabisa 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 katika maisha yangu. Hapa Sudi akamuuliza haraka, kwa nini? Aliuliza haraka Sudi kutokana na kwamba ni jambo ambalo amekuwa akilitamani kulijua kwa muda mrefu sana, kuwa ni kwa nini hasa kuonekana kuwepo kwa msuguano mkubwa sana kati ya Asia pamoja na mama yake. Licha ya kuwa mpaka kufikia wakati huu Asia alikuwa hajui kama Sudi na mama yake wanafahamiana vizuri sana na wamewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Asia wakati huu ghafla kaanza kutokwa na machozi. Sudi akamsogelea na kumkumbatia huku akimbembeleza kuwa amwambie hasa kuwa ni nini ambacho kimewahi kutokea kwenye maisha yake, hasa kati yake pamoja na mama yake. Asia akajifuta machozi na kukaa kimya kwa muda kidogo, kisha akamwambia Sudi, kwanza naomba nisamee mume wangu, huenda nilitakiwa kukwambia mapema sana kuhusu familia yangu. Kuna wakati mimi nimewahi kuolewa, niliolewa kabisa. Hapa Sudi akashtuka kidogo, lakini Asia akaendelea, niliolewa na mwanaume mmoja mwenye asili ya Kiarabu, lakini ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania. Wiki chache kutoka katika wakati ambao tumetoka kufunga ndoa, ilikuja kutokea kwamba niliumwa sana na kichwa. Hili tatizo ambalo unaliona saizi la kichwa alijaanza leo.
Ni la muda mrefu kabisa, nimeishi nalo kwa muda tu. Sasa nilipoumwa nililazwa sana pale Aga Khan kwenye ile hospitali ambayo umenipeleka juzi pale. Mume wangu akawa akinihudumia pamoja na mfanyakazi wa ndani. Mama alikuwa akifika na yeye, japo sio sana, alikuwa akifika mara chache chache tu. Nikawa nimelazwa pale kwa karibu miezi miwili na zaidi. Lakini ukafika wakati kuwa mume wangu akawa inaweza kupita siku mbili hajafika kuniona. Anachokifanya ni kumtuma tu mfanyakazi wa ndani peke yake, anampa maagizo tu. Wakati mwingine naishia kuongea naye kwenye simu tu. Ikafika wakati zikawa zina uwezo hata kupita siku 3 mpaka 4 hajafika kabisa pale hospitali. Kiukweli hili likawa limeanza kuniuma na likawa likinitesa sana, kwamba kwa nini hasa mume wangu anashindwa kutenga hata nusu saa tu la kuja kuniona hapa akijua kabisa kwa mimi naumwa. Basi siku moja alifika mfanyakazi pale hospitali kuniona. Alipofika nikawa nimemuuliza kwani mume wangu yupo wapi? Akaniambia kuwa amemwacha tu nyumbani, lakini baadaye akabadilisha tena kauli na kusema kuwa ameenda kazini. Hapa nikapata mashaka kidogo, nikamuuliza mbona kama sijakuelewa, yupo wapi hasa? Nilikuwa nikimuuliza huku nikimtazama usoni, lakini la kushangaza ni kwamba nikaona ni kama kabisa ameanza kuwa na wasiwasi, nisijue lolote maskini. Nikamuuliza tena, mbona nakuuliza alafu ujibu, yupo wapi? Nilipomuuliza hivyo akasita kidogo na kunijibu kuwa yupo nyumbani, na wakati huo tulikuwa tukiishi maeneo ya Upanga tu pale. Kutokana na hali ambayo alikuwa akionyesha mfanyakazi wangu wa ndani, nikaanza kumtilia mashaka. Nikamtilia mashaka hata yeye maskini. Nikamuuliza tena, umemwacha anafanya nini? Akaniambia kuwa amelala. Nikamuuliza tena, amelala saa 4 hii? Akaniambia ndio. Mimi niwe muwazi tu Sudi. Kupitia macho ya binti wa kazi nikaona kuwa kuna jambo ambalo lilikuwepo na lilikuwa linafichwa. Ikabidi nimbane zaidi kwa kumuuliza, kwani mume wangu huwa analalaga na nani pale nyumbani? Lakini akanijibu kuwa analalaga peke yake. Nikambana zaidi kwa kumtuhumu kuwa au huwa anakuitaga ukalale kwake. Akakataa yule binti, lakini nikaanza kumlazimisha kuwa aniambie ukweli, sababu kila nilipoyatazama macho yake niliona kabisa kuna jambo ambalo lilikuwepo linafichwa. Asia alikuwa akiendelea kumsimulia Sudi huku akilia sana. Sudi akakilaza kichwa cha Asia kwenye kifua chake huku akiwa amekaa kwenye moja ya sofa pale kwenye ofisi ya Sudi. Mara baada ya kimya kifupi, Sudi akamwambia Asia, endelea tu. Asia akaendelea kumsimulia. Basi nilipombana sana ndio akaniambia kuwa wakati mwingine mama yangu amekuwa akifika pale analala, na kiukweli kusikia vile moyo wangu lilipuka mno. Nikachanganyikiwa Sudi, nilichanganyikiwa mno. Lakini yule binti alivyoniambia hivyo akaongeza kuwa anaomba ikiwezekana arudi tu kwao. Nikamuuliza kwa sababu nimekutuhumu? Akaniambia hapana, anahitaji tu kurudi kwao. Mimi nikajua haraka haraka ni hili hili tu. Nikamwambia naomba uondoke basi angalau baada ya mwezi mmoja tu. Lakini niwe muwazi Sudi, mama yangu nilikuwa namuamini mno, nilikuwa namuamini sana kiasi kwamba ikiwa angesema kunywa hata hii ni sumu, huenda ningekunywa, sababu niliamini yeye ndio nguzo yangu katika uso wa dunia hii. Mara baada ya kuongea na yule binti wa kazi kwa muda mrefu kidogo, nikamwambia naomba basi siku akifika tu mama pale nyumbani, ikiwa ni mida ya jioni au ni usiku, hata mchana Vyovyote vile basi naomba unitumie message au unipigie simu. Basi siku moja nakumbuka ilikuwa ni kama mida ya saa 3 saa 4 kasoro hivi, yule binti wa ndani akanitumia message moja fupi sana, lakini ilikuwa ni message ambayo iliurarua moyo wangu vibaya sana. Akaniambia kuwa mama alikuwa amefika pale nyumbani na alifika akiwa na mume wangu na wameingia chumbani. Ukweli Sudi, nikaruka pale kitandani kama mwenda wazimu, na ilikuwa ni bahati sana manesi hawakuwepo pale udini, nilikuwa peke yangu. Nikachukua dera ambalo lilikuwepo pembeni nikalivaa juu ya nguo ya wagonjwa, nikatoka hivyo hivyo. Niliwaza kuwa huenda haraka haraka inaweza kuwa walinzi wakanitambua pale nje, wakanikamata na kunirudisha ndani. Ndio maana nikawa nimeamua kuvalia dera kwa juu, na ikawa ni bahati sana nikawa nimefanikiwa kutoka salama mpaka getini ambako nikakodi bodaboda mpaka nyumbani. Alipotamka hili Asia akashindwa kuendelea kusimulia, akawakilia sana. Sudi akaendelea kumbembeleza sana Asia wake, huku na yeye moyoni alikuwa anajiona kabisa ameingia kwenye mtego ule ule, japo yeye binafsi hakujua. Na mara baada ya muda kidogo Asia akaendelea kusimulia. Nilipofika nyumbani nikamwambia binti wa kazi anifungulie geti dogo la nyuma ambalo isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye yupo ndani kugundua kuwa kuna mtu anaingia. Ni kutokana na upande ambao kilikuwepo chumba chetu cha kulala. Hapa kakaa kimya kidogo Asia, kisha akaendelea kusimulia. Nilipokuwa naingia ndani, mwili wangu wote ulikuwa unatetemeka. Katika wakati mmoja nilikuwa na hofu pamoja na hasira pia. Nikaanza kutembea haraka haraka kuelekea ndani. Nilipoingia tu mlangoni, nakumbuka vizuri yule binti wa kazi ambaye alikuwa ni mwenyeji wa Iringa. Akaniambia, dada, naomba usiingie. Aliongea huku akinishika mkono na kupiga magoti. Mimi kwa wakati huo sikutaka kabisa kumsikiliza, sababu nilikuwa na hasira sana. Nilihisi pia kuwa ni kama alikuwa akinichelewesha pia. Nikauvuta mkono wangu kwa nguvu sana na nikamwacha akiwa amepiga magoti pale pale. Nilipovuta mkono wangu nikashika njia moja kwa moja kuelekea chumbani ambako nilipofika tu nikasukuma mlango moja kwa moja na kuingia. Niliyoyaona Sudi, hapa akashindwa kuendelea kusimulia zaidi Asia, akalia sana, akalia mno. Mara baada ya kimya kifupi akaendelea, Sudi, niliwakuta wakiwa watupu kabisa, walikuwa wakifanya mapenzi. Can you imagine that, Sudi? Unaweza kuimagine maumivu ambayo nilikuwa nayapata? My own mom leo yuko na mume wangu kitandani wanafanya mapenzi. Akalia sana Asia. Sudi wakati huu hakuweza kuongea neno lolote lile. Wakati huu Asia akaendelea, Sudi, namchukia mama yangu, namchukia mno, namchukia kuliko kawaida, shetani yule. Mungu tu anisamee. Kuanzia hapo niliathirika sana kiakili, nikawa nimeondoka kabisa pale nyumbani. Nakiri kuanzia siku hiyo nimekuwa ni mtu mwingine kabisa. Asia, nimekuwa ni mtu mwingine kabisa, nimekuwa ni mtu mbaya sana na mimi. Akaongea na kulia sana Asia. Mwishoni akaongeza neno lingine zito ambalo likamshtua mpaka Sudi.
Sudi, wewe ndio ndugu yangu pekee katika dunia hii, na labda mwanangu ambaye atazaliwa pia. Kuhusu mama yangu sitataka kuja kumuona popote pale siku zote za maisha yangu. Sitatamani hata nikifa afike karibu na eneo ambalo mwili wangu utakuwepo. Usikubali Sudi, hatakiwi kuiona hata maiti yangu mbwa yule. Maneno haya kutoka kwa Asia lilikuwa ni pigo baya mno kwa upande wa Sudi, sababu mwanamke ambaye anazungumziwa hapa, ambaye ni mama yake na Asia, amekwisha kulala naye tayari na ni zaidi ya mara moja, na bado mwanamke huyu anaendelea kumlazimisha Sudi waendelee kushirikiana kimapenzi. Maneno ya Asia yakamuumiza mno. Akawaza kwa haya ambayo Asia ameyapitia mpaka sasa, mpaka kufikia hatua ya kutamka maneno mazito hivi dhidi ya mama yake mzazi. Vipi akigundua kuwa na mimi na mahusiano ya kimapenzi na mama yake? Hakuongeza neno lolote lile lingine Sudi wakati huu. Sudi, sababu kauli zilikuwa zinamuhusu pia. Alichokifanya Sudi, akaendelea tu kumbembeleza Asia ambaye bado alikuwa akilia tu kilio cha kwikwi, huku akiwa wamekumbatiana. Sudi akamwambia Asia, Asia, ngoja basi nifunge ofisi turudi nyumbani mke wangu. Sudi akanyanyuka na kuanza kupanga vitu vyake vizuri, kisha akamchukua Asia. Wakatoka mpaka nje pamoja, kisha Sudi akafunga mlango, wakashika njia tayari kurudi nyumbani. Walipofika nyumbani, Asia akapika chakula kisha wakaanza kula na Sudi. Sudi akawa akijaribu wakati mwingine kumlisha Asia ambaye hakuwa na amani kabisa. Nadhani Asia pia bado nafsi yake ilikuwa inapambana pia na kumbukumbu za mauaji ambayo aliwahi kuyafanya kwa Angel. Wakiwa wanaendelea kula chakula, mara simu ya Sudi ikawa imeanza kuita tena. Pale pale Sudi akaitoa mfukoni na kuitazama. Lo, alikuwa anapiga, alikuwa ni Bi Hanifa ambaye bahati nzuri mpaka wakati huo alikuwa amemsevu kama mwanamama Mikocheni. Akaitazama simu Sudi wakati huo na Asia na yeye akanyanyua shingo yake na kutazama ni nani hasa ambaye alikuwa akipiga. Sudi alipoitazama na kukuta ni Bi Hanifa alikuwa akipiga, alichokifanya akaikata sauti na kuiweka pembeni. Asia akamuuliza, kwa nini huipokei? Sudi akajibu kuwa sio muda wa kazi huu, anitafute kesho muda wa kazi, ofisi imeshafungwa. Asia akamuuliza, kwani ni nani na mbona umemsevu mwanamama Mikocheni? Sudi akajibu kuwa ni mteja tu wa masofa huyo. Wakalipotezea hili na kuendelea kula chakula, lakini wakiwa wanaendelea kula chakula, Sudi akaishika simu yake kijanja na kuibloku namba ya Bi Hanifa. Alijua kuwa Bi Hanifa anaweza endelea kumpigia tena au akatuma meseji ambayo ikaja kuwa ni balaa tena. Wakala chakula kisha wakaingia kulala. Siku kadhaa baadaye, Sudi kama kawaida akiwa kwenye shughuli zake, ndipo akakumbuka kuwa alikuwa na simu kwenye drawer moja ambayo ilikuwepo pale ofisini kwake. Ilikuwa ni ile simu ambayo aliwahi kupewa na Bi Hanifa. Akanyanyuka na kwenda kuichukua ile simu Sudi. Akaitoa kwenye drawer kisha akaiwasha na kuanza kuipekua pekua ndani. Alipokuwa anaipekua ndipo akashtuka kuwa ni kweli ndani kulikuwa na picha nyingi sana za Asia, zingine akiwa na mama yake. Hapa sasa ndio akagutuka Sudi kuwa huenda ndio maana siku ile Asia alipoiona ile simu akawa ameshtuka, huenda ni simu ambayo aliwahi kuwa akiitumia yeye. Akaitazama sana simu Sudi na kisha akaiweka mezani ikiwepo na simu yake, kisha akaendelea na shughuli zake za hapa na pale mpaka ulipofika muda wa kuondoka. Alipokuwa anatoka Sudi akazishika simu zote mbili, akazichukua kutoka pale mezani kisha akaziweka mfukoni zote mbili, Na kutoka. Alipotoka akaufunga mlango na kushika njia taratibu kurudi nyumbani. Alipofika karibu kabisa na nyumbani kwake ndipo akagundua kuwa alikuwa ametoka na ile simu ambayo alihisi kuwa iliwahi kuwa ni Asia. Akajisemea Sudi, nimefanya upuzi gani tena huu? Anyway, itabidi nisitoe mfukoni alafu kesho nirudishe pale ofisini. Aliongea huku akisogea zaidi nyumbani Sudi, na kisha akaingia ndani. Lakini kesho yake mapema sana, katika wakati ambao alikuwa akiondoka Sudi, akawa amejisahau kabisa kuwa kuna simu haitakiwi kabisa kuonekana pale. Hivyo akawa amevaa suruali nyingine kabisa tofauti na ile ambayo alikuwa ameivaa siku iliyopita, ambayo ndio suruali ilikuwepo na simu. Akajiandaa na kutoka Sudi. Wakati huo Bi Hanifa naye mara baada ya kugundua kuwa amepigwa bloku na kila alipojaribu kumtafuta Sudi akawa hampati, akawa ameamua siku hii kumfuata ofisini kwake pale Sudi. Na ilipotimia majira ya saa 9 akashika njia tayari kutoka Mikocheni kumfuata Sudi Tegeta. Mpaka inafika majira ya saa 11 kasoro ni tayari Bi Hanifa akawa amefika ofisini kwa Sudi na kumkuta Sudi akiwa peke yake pale ndani. Sudi alipomuona akashtuka na kumwambia, umefuata nini tena hapa wewe? Aliongea kwa ukali sana Sudi kutokana na kwamba alikuwa amekwisha kumjua vizuri zaidi Bi Hanifa. Sudi akamwambia, na kuomba utoke haraka sana kabla hata hujaniona mimi ni mkorofi. Ondoka hapa ofisini kwangu haraka sana. Alikuwa akiongea Sudi, lakini Bi Hanifa akatabasamu na kuweka mkoba wake mezani kisha akaenda kukaa kwenye kiti. Na huku nyumbani, katika wakati ambao Asia alikuwa akifanya usafi siku hii, akawa amezikusanya nguo chafu kwa ajili ya kuzifua. Na katika wakati ambao anafua, alipoichukua suruali moja ya Sudi ili kuifua, ndipo akagutuka kuwa kulikuwa na simu ambayo ilikuwepo kwenye moja ya mfuko wa suruali ambayo alikuwa ameishika, ambayo alihitaji kuifua katika wakati huu. Akaingiza mkono mfukoni na kutoa simu. Akapigwa na butwaa Asia. Ilikuwa ni simu ile ile ambayo aliwahi kuiona kwa Sudi, lakini Sudi akamwambia kuwa kuna mtu alikuwa ameiweka rehani tu, na ni mara baada ya kumwazima pesa. Asia akaichukua na kuifuta maji mikono yake na kisha akaiwasha simu. Alipoiwasha akaingia moja kwa moja katika uwanja wa picha pamoja na videos. Hapa ndipo akapigwa na butwaa Asia na kujikuta mpaka mikono yake ikitetemeka. Zilikuwa ni picha zake nyingi sana. Haraka akaigeuza huku na huku simu na kugundua kuwa ilikuwa ni simu kabisa ambayo aliwahi kuwa akitumia kitambo kidogo akiwa nyumbani kwao. Akageuza huku na huku na kugundua kuwa ni yenyewe. Asia akawa ametoa macho balaa. Asia akawaza, inawezekana vipi hili? Asia akatamka, inawezekana vipi hili? Simu imefika vipi kwenye mikono ya Sudi? Haraka akavuta picha na kukumbuka pia harufu ya marashi ambayo anayatumia mama yake aliwahi kuisikia kwenye nguo za Sudi siku ile akiwa amelazwa pale Muhimbili. Hakuweza kuvumilia hili Asia. Haraka akaingia ndani na kujifunga kanga, akatoka akiwa ameshika ile simu mkononi. Akashika njia kuelekea ofisini kwa Sudi, akamweleza hii simu imefika vipi mikononi mwa Sudi. Alikuwa akitembea kwa spidi sana bila ya kujua kuwa wakati huo pia mama yake alikuwepo pale ofisini kwa Sudi. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland.
Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, ningependa kutumia nafasi hii kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.